Na mpenzi mtazamaji, natumai uko vyema na karibu. Chama cha Azimio chake Raila kimeweza kupeleka kambi ya Ruto mahakamani tena huku vita vya ukuu vikiendelea. Siku moja baada ya kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga kukataa uamuzi wa Spika Moses Wetangula kwamba mrengo wa Kenya Kwanza ndio wengi bungeni, muungano wake umeweza kufika mahakamani. Kulingana na ripoti, kambi ya Raila ya Azimio inaelekea mahakamani ili kupinga uamuzi wake Wetangula. Katika ombi lake, Raila atapinga uamuzi huo baada ya kutaka maendeleo chapchap yake Dr. Alfred Mutua na ile ya Pamoja African Alliance ya Amason Kingi pamoja na UDM na MDG zote zifungwe kisheria. Kambi ya Raila imesisitiza kuwa vyama hivyo si wanachama wanaotambulika wa muungano wa Kenya Kwanza na bado vimeorodheshwa kuwa wanachama wa muungano wa Azimio licha ya baadhi yao kuhama kabla ya uchaguzi wa tarehe 9 Agosti. Nikirejelea taarifa zilizopakiwa mtandaoni na The Standard Digital, taarifa hizo zilisema hivi: The supremacy battle for the control of parliament is headed to the courts after Azimio la Umoja vowed to contest the ruling by Moses Wetangula declaring Kenya Kwanza as the majority side. Mnamo Septemba tarehe 7 mwaka huu wa 2022, msajili wa vyama vya kisiasa aliandika bunge la kitaifa kufafanua hali ya kila chama katika muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya na muungano wa Kenya Kwanza. Msajili huyo alisema vyama vyote 26 vya siasa vilivyoundwa Azimio bado viko katika muungano huo, huku Kenya Kwanza ikiwa na vyama 15. Hata hivyo, alipokuwa akitoa uamuzi siku ya Alhamisi, Wetangula alifafanua kwamba mikataba ya muungano wa Azimio iliyotiwa saini na vyama kadhaa ni batili kwa sababu ilikataliwa na vyama hivyo katika kile ambacho sasa kinatia muhuri mamlaka ya kung'ang'ania madaraka kwa Rais William Ruto. Vilevile, Moses Wetangula alishikilia kuwa wabunge 14 kutoka MCCP, PAA, UDM na MDG wanatambuliwa kama wanachama wa Kenya Kwanza Alliance baada ya kutia saini mkataba wa muungano wa baada ya uchaguzi na muungano huo. Na basi mpenzi mtazamaji, nitaweza kukuachia nafasi ya kutueleza maoni yako kamili kuhusu swala hili. Jiunge nasi kwenye taarifa zijazo. Hii hapa ni Simulizi Media.